Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa siku ya jana.
Unajua?
Unasikia mwanamama alinyanyuka hapo akamwambia bwana, ikiwa hujali maisha ya watu wengine haufai kuwa kiongozi hata mara moja.
Mm.
Basi hapa pia unapaswa usiwepo wala hutakiwi kunyanyua kinywa chako kuzungumza jambo lolote lile.
Hiyo katikati ya hotuba yake.
Katikati ya hotuba yake hiyo.
Mm. Unajua niliwahi zungumza siku moja nikasema vita ni fursa kwa mataifa mengine.
Mm.
Kwa hiyo wakati unaingia moyo wa huruma kama binadamu wa kawaida, lakini wako viongozi ambao wao wanaona ni kama faida kwa taifa ambalo wanaliongoza.
Mm.
Kwa hiyo kunapotokea vita taifa moja na lingine, huwa kuna mtu ambaye anaichungulia kama fursa. Haangalii kama kuna namna watu watakwenda kuumia.
Kabisa. Au kuna maumivu.
Yes, hata angalia kama kuna fursa inapatikana pale. Na watu huwa wanaingia mpaka mikataba kabisa, nataka kuuzia silaha. Kwa sababu anapouza silaha ninyi mna mioyo ya huruma kama binadamu, lakini yeye anatafuta pato la taifa ya nchi yake katika kukuza uchumi wa taifa lake bila kujali sasa nini kinakwenda kutokea kwenye hivyo vita.
Mm. Mm.
Lakini anaangalia kwenye lile taifa kuna rasilimali gani inapatikana pale, anakwenda kunufaika naye.
Aende kunufaika nayo.
Kwa hiyo kuna mikataba mbalimbali pia huwa inaingiwa.
Najua baada ya vita.
Kwa hiyo vita ni fursa pia kwa mataifa mengine. Yes.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Na kwenye hotuba yake Joe Biden alikuwa na maneno ambayo alikuwa anatanguliza pale, alikuwa anasema bila ukweli hakuna mwanga na bila mwanga hakuna njia kutoka katika giza hili. Kwa hiyo mmoja kati ya wanachama ndo akasikika akasema ikiwa kweli haujali maisha ya watu hapa, basi hupaswi kuwepo kwenye hili eneo na wala kutoa hayo maneno kwamba mwanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba anaelewa vizuri sana. Anasema kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi kwa bidii na serikali ya Israel kuweza kuwasiliana, kupunguza kwa kiasi kikubwa kutoka nje ya Gaza, lakini pia kuweza kutumia kile ambacho anaweza ili kuweza kumaliza vita hivyo. Kwa hiyo alijaribu kuweza kujitetea, lakini mwisho wa siku mkutano huo haukuweza kuendelea na badala yake ukawa umekomea pale kutokana na vurugu ambazo ziliweza kujitokeza. Kwa hiyo watu walishindwa kuweza kumsikiliza. Sasa utabaki unamhutubia nani? Na ulikuwa mkutano ambao ni wa hadhira. Hadhira inatakiwa ndio yaweze kukusikiliza na kutazama.
Huu ndio mwaka wao wa uchaguzi.
Na
Yes.
Hii inatupa
usisahau pia propaganda za uchaguzi pia zinaingia hapo hapo.
Zinaingia. Hiyo haikosekani.
Of course huwezi kuacha kusema hiyo
Kweli.
Kwa sababu ndio time yake.
mwenyekiti. Huwezi kuacha kusema hiyo. Unajua kila taifa huwa lina sera ya kwake ya namna gani wanajiongoza.
Mimi swali langu ni moja, kama huu ndio mwaka wao wa uchaguzi na hiki ambacho tumekiona wakati Joe Biden akiwa anahutubia, tunapata taswira ipi kuelekea kwenye uchaguzi wao mkuu?
Uchaguzi na mwitikio ama mihemko ambayo tunaiona huwa ni vitu viwili tofauti. Yaani kwenye kupiga kura, kwenye kufanya maamuzi na hichi ambacho tunakishuhudia sasa hivi huwa ni vitu viwili tofauti. Kwa inaweza ikatokea kitu mpaka tukashangaa wenyewe kwamba ni kile ambacho wananchi walikuwa wanakionyesha pale ama ilikuwa ni nini ile. Ndio maana nikasema wakati mwingine pia propaganda
Kwa inawezekana pia nikawa ni propaganda.
Propaganda pia zinapita.
zinaingia hapo.
Sawa, kwenye vita hiyo ya Gaza kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas, madaktari wasiokuwa na mipaka wamezungumza jana kuhusika kwenye masuala mazima ya kukwamishwa kwenye masuala mazima ya matibabu, lakini baadhi yao wameuawa pia. Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni WHO linasema ni 15 mpaka sasa hivi ambao ni madaktari wasiokuwa na mipaka wameshapoteza maisha tangu kuanza kwa vita ile ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo la Hamas. Na kwa sasa hivi kinachofanyika, wanazuiwa kuweza kutoa misaada pia. Kwa hiyo jana ni miongoni mwa madaktari anaitwa Tanya Haji Hassan aliweza kuzungumza na Umoja wa Mataifa na kueleza kwamba hali ikoje na namna gani ambavyo wanashindwa kuweza kutekeleza majukumu yao.
Most of the NGOs have evacuated Al-Aqsa.